Mapokeo ya Nitakushukuru kwa watazamaji baada ya kutoa ile kazi, mimi niliyapokea vizuri sana.
Ndio.
Kuna watu waliipokea vizuri kama nilivyopokea mimi kwa kiasi gani? Ulipata comment kiasi gani baada ya kutoa ule wimbo?
Nilipata komenti nyingi sana ambazo zilikuwa zinatia moyo na faraja, kunitia moyo kuendelea mbele. Zingine zilikuwa zinavunja moyo.
Ndo kama hizo unafanya uimbaji ambao ni wa peke yako, nyimbo za Katoliki.
Lakini huyu ni nani mpaka aimbe nyimbo za Katoliki? Maaskofu mko wapi? Hamuangalii, wanaharibu, anaharibu kwaya. Mwisho wa siku kwaya zitakuwa hamna na nini hivyo. Kwa hiyo hakuna mtu anafungwa isipokuwa asitoke nje ya utaratibu wa kanisa.
Utaratibu wa kanisa.
Kama ninaimba ujumbe ule watu ukawafikia na ukaweza kuponya roho za watu kwa utaratibu wa kutafakari, haidhuru.
Haizuru, yes.
Yeah.
Hongera sana Despina. Una moyo wa kutokata tamaa.
Asante.
Maanake ngua mwingine akisema yaani mimi nimejitahidi, nimetoa hela yangu, nimerekodi audio, nimeshoot, watu wana basi mimi sifanyi tena.
Ni kweli.
Lakini kwa sababu unatambua kazi unayoifanya hauwafanyii binadamu.
Ndio.
Unamfanyia Mwenyezi Mungu, ingawaje binadamu ndo wanatafakari, Mungu anatukuzwa. Kwa hiyo nikutie moyo na mimi usikate tamaa.
Ni kweli.
Ulimwenguni kuna masumbufu mengi, kuna masumbuko mengi.
Amina, amina.
Kwa hiyo endelea kukaza buti, endelea kufanya utume, Mungu ni mwema.
Amina.
Na kupitia utume bila shaka unaona baraka za Mungu zinakuja.
Nashukuru sana. Baraka zinanimiminikia.
Baraka zinakuja na maisha yanaenda. Sehemu ambayo ukufikiri kwamba utapenya, unashangaa mpaka mwenyewe unashangaa, nimepitaje hapa?
Nimepitaje?
Vijana sasa hivi wanasema umepigaje hapo?
Yeah.
Kwa hiyo hongera sana, hongera sana Despina.
Maana sasa hivi kuna changamoto nyingi ambazo ukisema uanze kuzielezea unaweza ukakata tamaa. Yaani kwa waimbaji binafsi mimi napata changamoto nyingi sana, kukatishwa tamaa, maneno ya hapa na pale na nini.
Ndio.
Lakini kama ningekuwa namwimbia binadamu asikilize, yaani natafakari kwa ajili ya binadamu, ningeshaachaga siku nyingi, lakini natafakari kwa ajili ya Mungu.
Ungekuwa umeshakata tamaa.
Atakayesikiliza ujumbe ule atabarikiwa na Mungu atambariki. Ambaye hataweza kusikiliza haya, mwingine atasikiliza atasema vizuri, mwingine atasikiliza atasema anavyoweza. Kwa hiyo mimi wote nawafikishia neno la Mungu kwa njia ya tafakari ya nyimbo za Mungu.
Ni kama maandiko matakatifu tu, tunalisikia neno, ukilitaka lichukue liweke moyoni.
Ndio. Lichukue, usipotaka liache.
Usipotaka liache.
Ndio, ndio.
Mwisho wa siku wewe ndo maisha yako wewe. Baada ya maisha utatoa hesabu kwa Mungu kwamba wewe ulipokuwa duniani ulifanya 1 2 3 1 2 3.
Ndio, ndio, ndio. Ni kweli.
Hongera sana Despina, usikate tamaa.
Asante, asante.